All the way kutoka Tanga, Tanzania. Hii ni Benzi TV. Mimi naitwa Elbaisa. Tuko katika show moja ya kijanja sana ambayo imeandaliwa na radio kubwa kutoka Tanga, Tanzania, Breeze FM, kipindi ambacho kinaitwa Round Up Table is a Movement. Niko na jamaa ambaye ni mwanzilishi. Nimekuambia hii ni Benzi TV, mimi ni Elbaisa. Nikusihi kwamba usisahau kusubscribe channel yetu ili uweze kuwa kwanza kupata stories zetu na mambo mengi ambayo yanakuwa tunakuletea kupitia Benzi TV. Niko na jamaa hapa, habari yako?
Poa tu.
Mzima eh?
Namshukuru Mungu.
Unaitwa nani vile?
Kwa majina mimi naitwa Isaya Isaac Mwanyangi.
Wewe ni nani katika hii round table?
Katika kipindi hiki cha Round Table mimi nilisimama katika upande wa afisa masoko na afisa mahusiano ya jamii, yani kuhakikisha kuwa najenga mahusiano na jamii, lakini vile vile kuwatafuta wazabuni mbalimbali, lakini kutafuta masoko kwa ajili ya kuendesha kipindi hiki cha Round Table.
Kwa nini mlifikiria round table na mkaamua kuwahusisha wanafunzi? Kwa nini msihusishe watu tu wa mtaani peke yake, mkaona wanafunzi ni muhimu?
Tuliona hivyo kwa sababu tumeangalia katika nchi ya Tanzania elimu inashuka, lakini sisi tumeamua kuweza kuikuza elimu na tuliweka hivyo round table kwa sababu tuliona kuwa maana round table ni meza mduara na watu wote hawawezi kufanya chochote pasipo kukaa meza duara. Kwa hiyo tukaona kuwa lazima tuweke meza mduara na mwisho wa siku tuwaguse wanafunzi, kwa sababu tumeona kuwa wanafunzi ni watu wenye vipaji, lakini vile vile wanafunzi ni watu wenye uelewa mkubwa sana. Tukiwapa fursa huenda wakafanya vizuri sana.
Ni changamoto gani ambazo mmezipitia toka mnatoa wazo? Unajua kwenye kutoa wazo kuna ile migongano, mkakubali hujakubali, mpaka kuamua kufika hapa na mkafanya kitu kizuri kama hichi.
Wazo changamoto ilikuwa kubwa sana kwa sababu tulikuwa tunatembea na idea yetu katika makaratasi, lakini tulienda kwa wadau mbalimbali, wao walishindwa kutupa support. Tulienda kwa mkurugenzi wa Five Brothers na mkurugenzi wa Breeze FM mara kwanza kutuelewa nini tunaonesha, lakini baada ya mara ya pili kumletea project yetu sasa akaiona, akasemaje, ngoja mfanye na tuangalie. Kweli tulifanya siku ya kwanza na mwitikio ulikuwa mkubwa sana. Lakini changamoto nyingine kwa wakuu wa shule, kuna baadhi ya wakuu wa shule pamoja tumepata kibali kutoka kwa mkurugenzi wa jiji, lakini wakuu wa shule wengine imekuwa changamoto sana, wanatupa muda usiokuwa rafiki sana. Lakini changamoto zingine ni vitendea kazi, kama tunafahamu tunaanza kipindi chetu hakina mdhamini, kwa hiyo unakuta kuwa changamoto hizo zipo nyingi sana, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, baadhi ya changamoto kwetu tunazitumia kama fursa.
Unawaahidi nini wakazi wa Tanga kuhusiana na round up?
Wakazi wa Tanga kwanza watarajie mambo makubwa sana, wajue kuwa taaluma inakuwa kwa kasi, na sasa hivi tuna malengo yetu kuhakikisha kuwa katika zile shule 10 bora zinazotokea Tanzania, Tanga tuwe katika nafasi zile, na hii tumeianzisha. Tunaamini hili tumelifanya dogo, lakini tupo kwenye kufanya jambo kubwa zaidi. Naamini kuwa swala la kitaaluma sisi ni malengo makubwa sana, kwa hiyo lazima tuhakikishe kuwa mambo haya yanafika salama.
La mwisho la kuambia mashabiki zenu ambao wanasikiliza round hapo, umeelewa? Mmesema ni round hapo ni round table.
Ni round table.
Round table la kuambia la mwisho tu.
Mimi nachoambia kuwa mashabiki wetu na wadhamini wa mbalimbali waone kipindi hiki kama ni cha Tanga. Sisi tuna Tanga kwa tunajivunia, lakini vile vile wadau mbalimbali kama wapo wanaweza kutoa hela za kwenye sherehe za chicken party wanaita send off.
Kitchen party.
Send off, wanaenda wanatoa hela katika mambo mengi, mambo ya mpira wanadhamini, basketball, Simba na Yanga, basi waone kuwa sasa na sisi tunahitaji udhamini ili kwa lengo la kuweza kuzifikia shule mbalimbali. Tuna msafara mkubwa sana, hatutaki kujikita Tanga mjini, tunataka tuende Muheza, tunataka tuende Pangani, tunataka tuende Handeni, tunataka tuende Kilindi, lakini na sehemu za Mkinga.
Asante sana kwa time yako brother.
Asante sana.
Alikuwa ni mlugulu wa kwanza kuwa mrefu, anasema anaitwa Isaac na ndo meneja masoko wa kipindi cha Round Table. Mimi naitwa Albaisa na hii ni Benzi TV. Usisahau kusubscribe channel yetu.